Harmonize ameweza kupakia picha mbalimbali, lakini ni the same pictures na zile ambazo aliweza kupakia kwenye cover ya albamu yake ikiwa na list ya nyimbo. Akaweza kuandika namna ambavyo alipata uoga. Unajua kila ukiwa unapiga hatua ya kufanya kitu kipi ambacho hujawahi kukitegemea na hujawahi kukifanya, kuna uoga, kuna ile fear, nikifanya itakuwaje, matokeo yatakuwaje. Lakini kuna uoga mbalimbali ambao tunakuta tunaupitia pale unapojaribu kufanya kitu kipya. Sasa Harmonize ameweza kuzungumza kuhusiana na uoga wake alioupata wakati akitengeneza Afro East, lakini pia itakuwaje kwa wakati alivyokuwa anatengeneza na High School Music Album. Afro East ni album ambayo imepita, ambayo pia imefanya vizuri sana kwa Harmonize, lakini Harmonize kuanzia akae kwenye industry kwa miaka 6, High School Music Album inakuwa ni albamu yake ya pili kuanzia ingia kwenye industry. Ya kwanza ni Afro East ambayo ilifanya vizuri na akapata promo kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Wakati Alikiba akizidi kuzungumza na kudai kwamba ukifanya ngoma ya mapiano don't mean kwamba wewe ni msanii mzuri, it doesn't show kwamba wewe unafanya vizuri, ni msanii unajua kuimba. No, amesema mapiano ni ngoma laini, ni ngoma nyepesi sana according to yeye hapo Alikiba alivyoweza kuzungumza na kuichambua mapiano. So hii tunaileta upande wa pili kwamba ndio maana yeye hajaifanya na ndio maana akasema kabisa kwamba ngoma kama hizo ambazo amefanya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz na Marioo na wengine ambao wanafanya mapiano kina Baba Levo, kina Rayvanny, those are simple one, unaona, yani muziki mlaini sana ambao yeye hawezi kufanya. Kwa hiyo ameujaji na ku criticize muziki huo wa mapiano kwa namna hiyo hapo. Lakini pia ikaja kwa Harmonize ambako akaandika caption akasema, "Trust me Tembo, when I was making #AfroEast I was so worried itakuwaje," aka kimoji kile cha kuogopa, unajua kipindi hicho. Akasema #HighSchool smoking every day. Unaona yani kwamba akasema wakati akitengeneza high school ndio ilikuwa balaa, bora tena Afro East. High school alikuwa kila siku lazima achome cha moto nini vitu kama hivyo. Akasema, "Okay, see you on November 5. Happy new month my people. Love to B-Boy Beats and Mr. Simon Official, Abba the Process, The Mix Killer and the Hunter Nation 3, Iyo Kenny and the DJ Tito, #Black and the Daxo Charlie for changing the industry." Akaweka kimoji cha mavideo makapcha kapcha mavitu mapya unajua zile. Alafu akaandika tarehe 11 mwezi wa 5 ambako itakuwa ni tarehe 5 mwezi wa 11, sorry, ambako akaweka kimoji cha tembo akaweka 2021, yani tunazungumzia Ijumaa ya wiki hii hapa. Ya bana, najua kila mtu ana shauku, anasubiri hiyo tarehe 5 ya mwezi wa 11. Mimi pia naisubiri, ambako kwenye list yangu ya zile track kali I told you kwamba nitapenda sana nisikie Mtaje, lakini pia nitataka nisikie huo wimbo namba 10 ambao ameufanyia yeye pamoja na Ibra unajulikana kama Mdomo. Lakini kingine nitataka nisikie namba 13 single. I think mimi pia naisubiri kwa hamu album hii, then tutakuja tutaanza kuichambua. Lakini pia tunasubiri #Sandakalawe ya Harmonize pamoja na Busiswa. I hope this will be the remix ya Sandakalawe ambao ameweza kufanya na Busiswa. Sasa tutaanza kujudge the way ambavyo tutasikiliza kwanza ngoma ya kwanza mpaka ya 20. Sisi tutaangalia ipi imefanya vizuri. Mixing na produced, nimekutajia maproducer ni kibao, yeye mwenyewe amesema kabisa anagonga love kwa B-Boy the Beat, Mapa Mashavu, Mr Simon Official, Abba Process, The Mix Killer, Hunter Nation, Iyo Kenny, DJ Tito, Ashag Black na Daxo Charlie. Amewashukuru kwa sababu wanaenda kuibadilisha tasnia ya muziki. Wanaibadilishaje? Kila mtu najua anatamani kuona mapya ambayo atakuwa amebadilisha kwenye hiyo tasnia ya muziki kama ambavyo anazungumza Harmonize. Mi pia na shauku ya kuona hayo ambayo yatabadilishwa kwenye industry ili tujionee, unaona, then tutaona sasa inakuwaje. Lakini mambo ni mengi sana. Cha muhimu subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia turn on notification. Mimi ni DJ Dodo, tunazidi kuhabarisha zaidi. Bye bye.